Ndugu zangu, mkusanyiko huu wa leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuelezana kidogo nubdha machache ya Isra. Isra na Mi'raj kama alivyosema Imamu. Lakini leo tutagusia kidogo al-Isra, kisha biidhnillah siku zijazo Allah akitujalia uhai na uzima tutagusiana Mi'raj kidogo. Tukizungumza Isra, Isra ni nini? Lakini kabla hatujaeleza maana halisi ya Isra, tueleze kidogo wakati wa tukio la Isra. Wanachuoni wa sira wa tarikh wamekubaliana wote ulimwenguni kwamba ile safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kutokea Baitul Harami Makka akaelekea Baitul Maqdis ambayo ndiyo Isra ilifanyika ndani ya mwezi wa mfungo 10 kama huu Rajab. Ukizungumza mwezi wa Rajab unazungumza ibaratun an thalathati ahrufi. Rajab ni mwezi ambao alfabeti zake ni tatu tu, arrau, aljim walba. Re, jim na be ni Rajab. Wanawachuoni wakajaribu kudadavua dadavua maana kidogo ya neno Rajab, wakasema arrau rahmatullah allati tatanazzalu ala ibadillah. Unapozungumza Rajab, hii herufi ya mwanzo ya ra ina maana ya rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinazomiminika kwa wingi sana kwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika mwezi kama huu wa Rajab. Ijim ina maana ya jurmul insani, madhambi ama makosa anayoyafanya mwanadamu. Ibe ya mwisho ina maana ya birrullah, wema ama msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma za Mwenyezi Mungu ziko mwanzo, katikati kuna madhambi na makosa ya mwanadamu, lakini mwisho kuna msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia huruma ya Mwenyezi Mungu namna ilivyo kubwa katika mwezi wa Rajab. Rehma ya Allah, lakini katikati kuna dhambi za mwanadamu, lakini mwisho kuna msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rajab si mwezi wa kawaida. Rajab ni mmoja katika miezi minne mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mwezi wa mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne na mwezi huu wa Rajab mfungo 10. Hii miezi Mungu anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, si ruhusa, si halali, haifai kwa Muislamu yoyote kuidhulumu nafsi yake. Kudhulumu nafsi maana yake imma kulifanya jambo ambalo Allah alimpendezi au kuto kufanya jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analitaka. Hiyo ndio kudhulumu nafsi. Na tunapozungumza mwezi wa Rajab, mimi ninapenda kuuita ni mwezi wa ushindi, lakini pia ni mwezi wa mabadiliko. Huu mwezi wa Rajab ndiyo mwezi wa ushindi, lakini pia ndiyo mwezi wa mabadiliko. Yoyote anayetaka kushinda mambo yake, Huu ndio mwezi wa ushindi. Anayetaka kubadilisha hata mfumo wa maisha yake, huu ndio mwezi wake. Anayetaka kubadilisha hata mahusiano yake machafu kati yake yeye na Mola wake, huu ndio mwezi sahihi, kwa sababu mwezi huu ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alibadilisha kibla cha Waislamu kutokea Palestina, Baitul Maqdis, akawaletea Baitullahi Haram. Qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidil haram. Baada ya kuteremka ibada ya sala, Waislamu waliendelea kuswali wakielekea Baitul Maqdis kwa mwaka mmoja na miezi 6, takriban miezi 18 wanasali wakielekea kule. Mwisho wa siku yalitokea mengi, tunakwenda haraka haraka, yalitokea mambo mengi sana, ndipo mpaka Allah akateremsha aya katika Qur'ani kwamba fawalli wajhaka shatra almasjidil haram. Kuanzia sasa unaposali wewe na umma wako, acheni kugeukia kule, elekeeni katika msikiti wa Haramu Maka. Tukio lile la kubadilisha kibla cha Waislamu lilifanyika katika mwezi huu wa Rajab. Ikiwa Allah amebadilisha mfumo wa ibada, mimi na wewe kwa nini tusibadilishe mfumo wetu ya maisha? Kwa nini tusibadilishe, tusibadilike kutoka katika sayi kwenda katika ahsan, kutoka katika hali mbaya kwenda katika hali nzuri, kutoka katika mahusiano mabaya tukajenga mahusiano bora kati yetu sisi na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio mwezi wake. Na nikizungumza mwezi wa ushindi, akhiru ghazawati nabi, unapozungumza vita vya mwisho Bwana Mtume Muhammad kupigana, mpaka wewe leo umekaa hapa unapigwa na feni, unasikiliza spika, unasikiliza Qur'ani ya Ustadh Omar. Ushindi ule, vita vyake vya mwisho vinaitwa Ghazwatu Tabuka au Ghazwatul Usra, vilifanyika katika mwezi huu wa Rajab. Waislamu walichukua ushindi, wakateka kila kitu, mambo yao yakawa mazuri. Kuanzia hapo ndio vita vya mwisho vya Mtume Muhammad, Mtume anaondoka ulimwenguni, vilikuwa ni vita hivi vya Rajab. Ikiwa Waislamu walishinda, wakafanikiwa ya kwao, wakafaulu mambo yao kupitia mwezi huu wa Rajab, unasubiri nini Muislamu? Si mwezi wa kulala, haujachelewa. Hizi siku chache zilizobaki hizi unaweza ukapiga bao ukageuza mahusiano yako hapa, watu wakakuita jina lingine kabisa, badala ya kuwa watu wakikuonesha kidole cha dharau. Siku hizi hizi unaweza ukatengeneza mahusiano yako bora, ukalia na Mungu wako, ukalia na Allah, ukajirudisha kwa Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala. Zile zina zako, zile dhulma zako, zile shirki zako zote, Allah anasema illa man taba wa amana wa amila saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin. Ukitubu kisawasawa, ukarejea kwa Allah, ukafanya mema na ukamwamini Allah na Mtume Muhammad, Allah anasema yale maovu yako yote Allah anayabadilisha yanakuwa mema. So anayafuta. Angalia Mungu alivyokuwa kwetu sisi, ana huruma. Mungu si kwamba anakwambia nitafuta dhambi zako, nitabadilisha dhambi zako zitakuwa nini? Zitakuwa mema. Zinaa zako za miaka 10 Allah anazibadilisha zinakuwa hija. Shirki zako za miaka 10 zinakuwa saumu. Fitna zako na hasadi zako za miaka 10 zinakuwa sala. Unaonaje ndugu yangu Muislamu? Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati. Ndugu zangu, tunapoizungumzia safari hii ya Isra, Isra maana yake ni rihlatun ardiyatun min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa. Mwaka wa 10 min an-nubuwa, tuanzie hapo. Mwaka wa 10 tokea Bwana Mtume Muhammad, ndio safari inaanza hapo. Watu wa tarehe Wanauita mwaka wa 10 ni amal huzni, mwaka wa huzuni. Ukisoma katika vitabu vya sira utaona kwamba mwaka wa 10 tokea Bwana Mtume Muhammad awe mtume akiwa bado yuko Makka, ule mwaka watu wa tarehe wanauita ni amal huzni, mwaka wa huzuni. Kwa nini ulikuwa mwaka wa huzuni? Na mwaka wa 10 huo huo ndio mwaka ambao Bwana Mtume Muhammad alienda safari hii ambayo leo imetukusanya hapa kwa ajili ya kuisimulia. Mwaka wa huzuni, alafu mwaka huo huo mtume anapata safari ya kwenda mbinguni. Tuanzie katika hii huzuni, huzuni ambayo baadaye ikaja ikatengeneza safari, kwa sababu si kila mtihani unaokufika labda ni dalili ya shari tu. Hapana, kuna mitihani mingine ikikufika Muislamu ni bisharatu khairin wa fa'lin fima ba'd, ni kuna khairi na furaha baadaye inakuja, ili Mungu akuandae, ili Mwenyezi Mungu akutengeneze vizuri kwa hiyo furaha itakayokuja, lazima kwanza akutengenezee majaribu mapema. Mwaka wa 10 unaitwa mwaka wa huzuni kwa sababu kubwa mbili ama tatu. Sababu ya kwanza, Bwana Mtume Muhammad, sote tunaelewa sisi hapa katika historia kwamba mtume alikuwa ni yatima, kwa maana mtume amezaliwa akiwa baba yake ameshafariki, amemwacha akiwa na mimba. Baadhi ya ulama wanasema ilikuwa ni miezi 6, wengine miezi 4, kwa mujibu wa ikhtilafu za riwaya. Bwana Mtume baada ya kuzaliwa alilelewa na mama yake mzazi mpaka umri wa miaka takribani 5 mpaka 6, mama mzazi akafariki. Baada ya kufariki akalelewa na babu mzaa baba anaitwa Abdul Muttalib mpaka umri wake ukafika takribani miaka 8. Kuanzia umri wa miaka 8 mzee huyu babu anakufa, malezi ya Bwana Mtume Muhammad yanatoka sasa yanakuja katika mikono ya ammi yake alikuwa akiitwa Abu Talib. Abu Talib ndiyo mzee ambaye alimlea Mtume na kuishi naye kwa muda mrefu sana, ni baba yake mkubwa, kwa sababu katika tarehe inasema baba yake Mtume Muhammad alikuwa ndio wa mwisho kuzaliwa katika familia yao, na Bwana Mtume Muhammad baba yake alikuwa ni pacha wa kiume, ndio huyu Abdallah ambaye kamzaa Mtume Muhammad. Wa kike alikuwa akiitwa Umaima. Umaima ndiyo mama mzazi wa Zainab bintu Jahshi ambaye baadaye alikuja kuolewa tena na Mtume Muhammad. Walikuwa ni mapacha, baba wa Mtume na dada yake. Sasa huyu mzee Abu Talib ambaye aliendea Mtume kwa miaka mingi mpaka Mtume anafikia umri wa kuoa akiwa yupo chini ya malezi ya mzee huyu, mpaka ikafika wakati Bwana Mtume Muhammad anapitia changamoto zote zile za kutukanwa, za kunyanyaswa, za kufanya mambo mengi mabaya mabaya, lakini aliyekuwa akimgadi na kumtetea ni huyu mzee Abu Talib, japokuwa alikuwa bado hakupata bahati ya kutamka shahada. Mzee huyu alikufa katika mwaka huu wa 10. Ndio maana kwanza uliitwa mwaka wa huzuni. Yule mtetezi namba moja wa Bwana Mtume Muhammad alikufa katika mwaka huu. Abu Talib alifanya mengi sana kwa Bwana Mtume Muhammad, na wakati huo hakuwa anafanya kwamba namfanyia Rasulullah, hapana, anafanya anamfanyia Muhammad Ibni Abdillahi, kwamba namfanyia mwanangu mtoto wa marehemu ndugu yangu. Naeleweka vizuri? Yale aliyokuwa akiyafanya Abu Talib, alikuwa yeye utume wake anauamini 50-50, kidogo anaamini kidogo haamini kwamba mwanangu ni mtume kweli, lakini alikuwa anafanya ile damu ilikuwa ikimchemka kwamba akiteswa mtoto wangu sitakuwa na furaha. Hata siku moja Makuraishi wa Maka walifunga safari baada ya kuona mtume mambo yake anazidi kutangaza tangaza dini, wakaenda kwa mzee huyu wakamwambia, fa inna la narda an sabbi alihatina, Abu Talib, mkanye mtoto wako, sisi hatuko radhi kusikia miungu yetu hii inatukanwa na kubughudhiwa. Imma an tamna abna akhika, ima umkataze mwanao akome kutufuatilia katika miungu yetu, wa imma an ta'dhana laha an ta'dhana lana biqatlihi, ima utupe ruhusa tumuue, tumeshachoka. Na ndo alimpelekea kijana siku moja, wakamwambia chukua huyu kijana awe kama ndio mwana, huwezi shida, si mtoto tu, chukua huyu kijana umlee, sisi tupe huyu Muhammad tukamuue, maana kisha kwa kero hapa mjini. Taarifa zile baada ya kumfikia Bwana Mtume Muhammad kwamba walikuja wamesema kadha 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 kadha, wamechoshwa na mambo yako. Mtume akaonesha ustrong kwamba kutoridhika na maelezo yao. Mzee Abu Talib baada ya kumuona mwanawe ameng'ang'ania, akasema wallahi lanamna'annahu ma baqina, endelea mwanangu na mambo yako, nitakugadi muda wa kuwa nipo hai. Mzee huyu alikufa katika mwaka huu wa 10. Mzee huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisikika anasema, ma nalat quraishun minni ma nalat illa ba'da wafati Abi Talib, Makuraishi hawakuweza kunitukana, hawakuweza kunisumbua kwa lolote, nilikuwa ninatamba ninatembea kifua mbele, isipokuwa walifanikiwa baada ya kufa ammi yangu Abu Talib. Ndio Mtume akaanza kupigwa, Mtume akaanza kutukanwa, Mtume akaanza hivi hivi. Walikuwa wakati huo wanakwenda kwa adabu na heshima. Hata siku moja walimfuata Mtume akamwambia, ya Muhammad, in kunta turidu malan jama'na laka al-amwala wa in kunta turidu jahan sawadnaka alaina wa in kana ma ya'tika riyan jama'na laka al-atibba. We Muhammad, ikiwa labda mimi mtume, si mcheni Mungu, muogopeni Mungu, haya mambo yako ya Mungu Mungu haya, labda ikiwa shida ni njaa, basi twambie tupige donation hapa upate pesa mambo yaishe. Labda ikiwa shida ni ubwana, unataka uwe cheo chako kikubwa, basi tukutawadhe uwe ndio kiongozi wetu hapa. Lakini ikiwa labda kidogo kuna mapepo yanakujiajia kidogo, labda kuna subiani, kuna kibwengo, kuna mchela anakuja kichwani, twambie tukutafutie madaktari mabingwa waje wakutibie. Nini Muhammad, mambo haya? Baada ya siku tatu, watu wa tarehe wanasema baada ya siku tatu kufa huyu mzee, na wapo wanaosema baada ya miezi mitatu, lakini wengi wao wanasema baada ya siku tatu kufa kwa huyu mzee, anakufa mwanamke mmoja anaitwa Khadija binti Khuwailid, mke wa Bwana Mtume Muhammad. Sisi tunakwenda pamoja. Baada tu ya siku tatu ya kifo cha bodyguard wa Mtume ambaye ndio mtetezi namba moja, kabla ya kipindi hiko wakina Zubair ibn al-Awwam ambao ni hawariyu Rasulillah bado wako nyuma, lakini alikuwa mtetezi namba moja ni huyu mzee ambaye kafariki hapa. Leo anakuja anakufa Khadija binti Khuwailid ambaye ndiyo mke wa kwanza na ndio mtu ambaye hakuna katika ulimwengu atakayetokea, hakuwahi kutokea ambaye alifanya sacrifice kubwa kwa ajili ya Uislamu kama huyu mwanamke ambaye leo tunamsema hapa.
Ukimzungumza Khadija binti Khuwailid, unamzungumza mwanamke umma, unamzungumza jeshi la mtu mmoja ambaye aliishi na Bwana Mtume Muhammad miaka 25, hawakuwahi kusonyana hata siku moja. Laqad asha an-nabiyyu ma'a Khadijatan 25 sana ishatan radiyatan la sakhaba fiha wala ta'ab. Nani hapa anamaliza mwezi mmoja na mkewe nyumbani hajagombana? Anayemaliza mwezi nyumbani kwake kumenoga tu nani? Kama wapo hapa labda watatu, lakini kila siku vurugu, umeingia message ugomvi, amechelewa kurudi ugomvi, sijui hajapika vizuri ugomvi, yani vurugu vurugu tu. Yani mtu kaishiwa sera, anakwambia mke wangu tusameane, hata vikombe kabatini vinagongana. Akakwambia nani? Yani hiyo ndio lugha ya kushindwa. Sasa ushashindwa tena mke wako, ushashikwa mpaka kooni, unasingizia vikombe kabatini. Akakwambia nani? Vikombe vigongane. Bi Khadija, moja ya matukio ambayo aliyafanya kwa Bwana Mtume Muhammad, ile siku ya kwanza Bwana Mtume Muhammad anateremshiwa wahai katika gharu Hira, Jibril anakuja pale tena, anakuja katika maumbile yake ya umalaika. Jibril ni malaika mkubwa, lahu 600 janahin, ana mbawa 600, wa baina janahin ila janahin ka baina samai wal ardi, kutoka bawa moja kwenda la pili masafa ya mbingu na ardhi ziko 600, 300 kushoto, 300 kulia. Kiumbe wa aina gani unafikiri huyo? Anakuja anamfuata pale, anamtingisha Mtume, anamwambia ya Muhammad iqra, soma. Ma ana biqari, nisome nini? Anasoma mpaka mwisho. Mara ya tatu Mtume ndio anatamka, anamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, aya tano zile za mwanzo kuteremka. Mtume alipokunjwa kule na kutikiswa, anakuja mbio kwa mke wake Khadija, anamwambia zamiluni dathiruni, nifunike, nifunike nguo, namuona mtu kiumbe cha ajabu kinakuja. Bi Khadija anachukua anamfunika funika mume wake, anamwambia unaona nini? Anamwambia nimeona kadha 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 kadha. Anamwambia ha huwa yati, huyo hapo, huyo anakuja. Bi Khadija akiangalia haoni. Sasa Bi Khadija kwa hikima zake akawa anatoa ushungi, akimwambia huyo hapo anakuja. Bi Khadija anatoa ushungi, anamuuliza atara vipi, kwa kuwa nimetoa ushungi unamuona sasa hivi? Anambia hapana, kaondoka. Akifunika ushungi Bi Khadija, kile kidume kinakuja, kinakuja tena. Akamwambia huyo sio jini mume wangu, wala sio shetani huyo, innahu malakun, huyo ni malaika. Kwa sababu angekuwa shetani nikitoa ushungi na angekuja zaidi aone, kama shetani wa leo barabarani, apite mwanamke hapa, watu wanapokanyagana, sogea sioni, sogea sioni. Mnasemaje bwana? Yaani watu wasogezana kabisa, sogea sioni, sioni, uone nini? Sasa yule angekuwa ni shetani, basi baada ya kutoa ushungi Bibi Khadija na angekuja indipo kabisa 100 kwa 100 ili aje kuona nywele za Bibi Khadija zimekaaje. Lakini ikiwa akitoa ushungi anaondoka, akijifunika anakuja. Akamwambia huyo sio shetani, huyo ni malaika. Akamwambia wallahi la yukhzika Allahu abadan, Mungu hatakuacha, Mungu hatakudhalilisha. La tasilu rahima wa tuksibu almaluma wa tuqri dhaifa wa tuinu ala nawaibil haq. Wewe unasaidia watu, unawapa watu wasiye nacho, unawatetea wanyonge, Mwenyezi Mungu hatakuacha. Bi Khadija alikufa katika mwezi huu na mwaka huu, alikufa katika mwaka huu wa mwezi wa mwaka wa 10. Ndiyo mwanamke pekee ambaye aliyebahatika kwa wakati huo kusalimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallu ala nabi.
Kupata, unajua Mwenyezi Mungu akusalimie si jambo dogo. Wewe leo utumie message tu na waziri bali mbunge tu, Sheikh Omar salama, Sheikh au salamu alaykum Sheikh Omar, salamu alaykum Imam. Basi hiyo message wallahi uifuti hiyo mpaka simu ipotee. Uifuta simu hiyo message, labda simu yako ipotee. Na kila ukiangalia, mbunge huyu bwana, kwa message na miezi 6 hiyo unakuja kucheka leo peke yako. Jibril alikuja siku moja kwa Bwana Mtume Muhammad, anamwambia ya Muhammad, inna rabbaka yukhri'uka salam. Muhammad, leo nimekuja, wala sikuja na aya wala hadithi kukuletea, nimekuja tu Mwenyezi Mungu anakusalimia, lakini anasema waballigh ala Khadija salam, mfikishie Bi Khadija huko ndani salamu kwamba amesalimiwa na Allah. Bi Khadija anaipokea salamu ya Allah kutoka kwa mumewe, bwana, amekuja Jibril ameleta salamu kwamba unasalimiwa na Allah. Bi Khadija akasema Allahu salamu wa minhu salamu wa ala Jibril salam. Mwenyezi Mungu yeye ndio salamu na hii salamu imetoka kwake, basi salamu hii isiwe kwangu tu, hata huyo Jibril mbeba salamu naye pia apate salama ya Allah. Sallu ala nabi. Wewe akualike tu mbunge, unaenda peke yako, ukumbuke hata naibu imamu kumchukua. Lakini Bi Khadija alitoa salamu ya Allah akampa mpaka Jibril. Bi Khadija amefariki mwaka huu wa 10. Baada ya matukio haya mawili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameshakosa mtetezi pale Maka, hana mtu wa kumsaidia, wote ni wanyonge, mustadhafuna fil ardi, hawana huku wala kule. Ndipo Bwana Mtume Muhammad akatoka pale Maka sasa akaelekea Taif. Taif kule kwa lengo la kwenda labda nitapata msaada kwa watu wa Taif. Watu wa Taif walimpokea Mtume kwa matusi na kumpiga na kumdhalilisha mpaka wakavitoa damu visigino vyake. Alikuwa ameongozana na kijana mmoja akiitwa Zaid ibn Haritha. Zaid ndio alikuwa anamgadi Mtume, likija jiwe anaweka yeye kichwa, likija dongo anamkinga yeye mtu. Yani alifanya mengi kwa ajili ya kumgadi Bwana Mtume Muhammad, na ndiyo sahaba pekee aliyetajwa kwa jina lake ndani ya Qur'ani. Hakuna sahaba mwingine, Qur'ani nzima ni huyu peke yake. Ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Aya imekwenda mwisho akasema falamma qada Zaidun minha wataran zawajnaka. Ametajwa wazi wazi basi na kupepesa Zaid. Mungu hakuangalia mali, hakuangalia uhandsome boy, hakuangalia nini, kwa sababu Zaidi historia alikuwa ni mtumwa aliyeuzwa katika soko la Maka, akanunuliwa na bwana mmoja anaitwa Hakim ibn Hizam, akaenda akapewa zawadi Bi Khadija, na Bi Khadija akampa Muhammad ibn Abdullah. Ni mtu ambaye hakuwa ni mtu na yani mtu wa hovyo kwa lugha ya leo, lakini si mtu wa hovyo kwa Allah. Yote haya lakini Qur'ani ilimtaja kwa kuwa alimgadi Mtume, aliyafanya mengi na ana historia kubwa sana katika Uislamu. Baada ya kupigwa kule Taif, baada ya kunyanyaswa kule Taif, Malaika Jibril anateremka anamwambia, ya Muhammad, Mungu anasema utachotaka chochote tunafanya kwa watu wa Taif. Ukitaka ardhi hii juu chini chini juu tunafanya. Bwana Mtume ananyosha mikono anasema, Allahumma irham qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Rabbi, waonee huruma watu wangu hawajui kabisa walitendalo. Wewe mtu akupige, akutese, akunyanyase, afu ushachukua nchi. Acha kuchukua nchi, ushakuwa tu mwenyekiti tu wa serikali ya mtaa, utamfanyaje? Atahama huyo.
Kama kapanga akai huo mtaa, na kama kajenga atauza. Utamwambia nyumba yake imejengwa katika road reserve, utamtafutia nongwa nyingi tu mpaka ahame katika hilo eneo. Lakini Mtume alimwambia, Rabbi, waonee huruma watu wangu, hawajui nini walitendalo. Alafu leo kuna mtu utamsikia anasema, oh, Uislamu umeenea kwa upanga, Uislamu umeenea kwa ngumi. Huyo hajui Uislamu, hajui historia. Uislamu haukuenea kwa upanga. Uislamu ulienea kwa hikma, ulienea kwa busara na ulienea kwa huruma za Bwana Mtume Muhammad. Kwa sababu kama kupigana, Waislamu wanapigana kwa Madina miaka zaidi ya 13 Mtume ameishi Maka, hakumpiga mtu wala hakumsonya mtu ngumi. Ameenda kupigana, ameshahamia Madina. Sasa unasemaje Uislamu kama umeenea kwa upanga duniani? Hakuna. Yule mfalme wa Misri alipopelekewa Muqawqis, alipopelekewa barua na Mtume Muhammad kwamba anatakiwa asilimu, aliongea mengi, lakini kabla hajasilimu au kabla hajafanya maamuzi, yule bwana alitoa zawadi apelekewe Mtume kwanza. Alitoa vijana wa kike wawili na alitoa kijana mmoja wa kiume na mnyama na pesa kidogo na asali apelekewe Mtume kwanza, ili amlegezelegeze, baadaye wakae meza moja kuongea. Kabla ya kufika kwa Mtume, wale mabinti wawili walisilimu njiani. Mtume akawauliza baada ya kufika, malladhi hamalakum ala alislam, kitu gani ambacho kimewafanya mpaka msilimu kabla mjaniona wala kunijua? Binti mmoja alikuwa akiitwa Mariatul Qibtiyya, ambaye baadaye akaja kumuoa Mtume. Wa pili alikuwa akiitwa Sirin, Serina. Walisema kumwambia Mtume, waliotufanyia hawa masahaba wako njiani, yale mahusiano mema na busara tulizoziona kwa hawa masahaba wako, fa aiqanna la yumkinu an yakuna man rabba haulai an yakuna rajulan adiyan, tukaamini wazi kwamba haiwezekani aliyewalea hawa awe mtu wa kawaida, lazima atakuwa ni mtume kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaamini kwa busara tu na hikma za hawa wanafunzi wako, mwenyewe utakuwaje? Alafu unasema Muislamu umeenea kwa upanga. Hawa walisilimu kwa busara tu za wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad. Baada ya matukio haya ya kupigwa, ndipo ukaja mwaliko rasmi sasa. Mtume kishatoka zake Taif, akarudi tena Maka kwa mara nyingine baada ya kukosa utetezi, ndipo unakuja mwaliko kutoka kwa Allah wa safari hii ambayo leo hii tunaizungumza hapa katika muda huu. Mwaliko huu ameualika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadi ya mwaliko amekuja nayo malaika Jibril, na mgeni rasmi wa safari ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na usafiri uliotumika, watu wa tarehe wanasema ni mnyama anaitwa Buraq, mnyama ambaye yadau hafirahu inda muntaha tarafihi, anaweka kwato yake pale ambapo jicho lake limeishia kwa kuona. Hivi kwa mfano tuvunje majumba yote haya, pasiwe na nyumba hapa mpaka Mtwara, huwezi kuona Mtwara, japokuwa usimuone mtu, lakini kuona majengo ya Mtwara huwezi kuyaona. Unaona, japokuwa hata minazi kule ya Makonde utaiona kule. Sasa ndipo huyo mnyama alivyokuwa anaweza, anatoa mguu wake hapa, anakwenda kuona sehemu, kuweka sehemu ambapo mguu wako umefanyaje, umeishia kwa kuona. Imam, kama muda tayari niambie tumalize. Msafara huu ulikuwa ni mrefu sana, lakini ulitumia muda mfupi katika historia, haikuwahi kutokea. Hata Al-Imamu Sha'rawi, Misri mmoja pale, ana kitabu chake ameandika, anakiita Al-Mu'jizatul Kubra. Katika kitabu kile kuna sentensi ameandika, anasema laqad usiriya an-nabiyyu wa aada ila baitihi wa lam yazal firashuhu dafian.
Mtume alikwenda safari ile ya Isra, akaenda Miraji mpaka mbinguni, akarudi katika nyumba yake pale Maka, akalikuta godoro lake bado lina joto, yani halijapoa. Si unajua mtu sehemu ukilala kwa muda mrefu kuna asili ya joto. Basi alikwenda safari ambayo, kwa sababu kutoka pale Maka kuelekea Baitul Maqdis kwa mwendo wa mnyama, wale Makoresho walikuwa wakitumia mwezi mzima, mwezi anakwenda, mwezi wa pili anarudi. Na kutoka pale Baitul Maqdis kwenda uwingu wa kwanza, watu wa tarehe wanasema kutoka hapa tulipo sisi katika sayari hii ya dunia, kutoka hapa ardhini kwenda pale katika mbingu ya kwanza ni masafatu 500 amin. Kama utaamua utembee labda kwa miguu utatumia miaka 500 mpaka ufike pale. Na kutoka pale kwenda mbingu ya pili masafa ni hayo, 2 kwenda 3 masafa ni hayo, 3 kwenda 4 mpaka 7. Lakini alikwenda biaqalla min tarfati aini, alikwenda kwa muda mdogo sana. Na ndio maana hata Qur'ani ilipokuja kuelezea msafara huu, Mwenyezi Mungu alisema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan, ay juz'un min al-layl. Na ukitaka kujua hii safari ilikuwa ni ya haraka na ni ya ajabu, ni kule kusimuliwa kwa neno subhana. Mwenyezi Mungu vitu vingi amevizungumza katika Qur'an, lakini hakutumia subhana. Ametumia subhana alladhi asra bi'abdihi laylan. Utakasifu ni wa Mwenyezi Mungu ambaye, utakasifu, ukisikia mtu mtakasifu, mtakatifu, maana yake hashindwi, hana dosari, hana mapungufu, sawa eh? Hii maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu alishajua kwamba kuna watu watakuja watapinga hii taarifa ya safari. Na leo duniani watu hao hawapo, wapo. Na wengine sasa hapa tunao wanakuja kutukejeli tu kwamba wanafanya nini wale. Unajua katika maisha nikwambieni, hata katika mikutano hii, katika mijadala ya kidunia, usikubali katika kundi lenu akosekane mtu mjinga hata mmoja, mtafeli. Yaani kwa mfano kesho mnakwenda mahakamani, mmeshtakiana watu 10, watu 20, hawa 10 na hawa 10, 10 walalamikaji, 10 washtakiwa. Basi tafuteni katika safari yenu mtu mjinga lau mmoja, muende naye, mpumbavu. Unajua faida yake nini yule? Ile kesi itaongelewa. Sasa labda nyinyi mtatokea mnahelemewa kushindwa. Sasa mkonyezeni kidogo ile mtu mpumbavu bwana, alianzisha kidogo, basi ataanza balaa pale, kama kuvurugu vurugu meza pale, makaratasi atachana pale, matusi kidogo mawili matatu, basi kesi igairishwe, tukajipanga. Mshasalimika hapo, mnakwenda nyumbani mnajipanga tena, mkija kesho kutwa sio nyinyi, mshakuja kivingine. Kwa hiyo hata watu wapo wanakataa ya mambo, sisi hatuwakatai na waje tu. Hivi dunia bila mbango ingekuwaje? Dunia kidogo bila watu kidogo kugombana gombana, kusema na semana, isingekuwa dunia. Na ndio maana hata siku moja kidogo na mkeo mnagombana kidogo, mnafanya hivi na vile, ndio maisha yanaendelea. Mwenyezi Mungu alijua kwamba kuna watu watakuja watapinga haya mambo, na ndio maana alianza safari hii subhana. Ikiwa unapinga, ikiwa unaona kwamba haviwezekani kwenda mtume siku moja usiku mmoja na kurudi, ikiwa unaona kwamba itawezekanaje, itakuwaje, kwa nini iwe, huyo unayempingia na kumjadili ni yule ambaye ametakasika na yote mapungufu. Naeleweka vizuri eh? Ikiwa unajadili imekuwaje, itawezekanaje, vina vivi, basi iulize akili yako, huyo unayemjadili ni nani? Subhana, ametakasika, hashindwi kitu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Akitaka jambo lake anasema tu kuwa, automatically lishakuwa, sio litakuwa, kuwa lishakuwa.
Ukirudi katika Suratu Namli, nimalizie, kuna matukio makubwa yalifanyika, hakuyafanya Mwenyezi Mungu wala hakuyafanya malaika wala hakuyafanya mtume, aliyafanya ni kiumbe tu, ni mmoja katika auliya Allah. Katika Suratu Namli kuna historia ya Nabii Suleiman na Hudhud na Malikatu Saba Balqis, yule mwanamke wa mfalme alikuwa akitawala katika miji ya Yemen. Taarifa zilimfikia Suleiman, tunaenda kwa haraka haraka, kwamba yule mwanamke yeye na watu wake wanaabudia jua, wamemwacha Mwenyezi Mungu. Lakini mwanamke yule walaha arshun adhim, ana kiti cha enzi kikubwa. Suleiman alipopata hizi taarifa aliwataka wale waje kwake kwa kuwatisha kabisa, alla ta'alu alayya wa atuni muslimin, nataka mje kwangu ikiwa mshasilimu. Yule mwanamke mfalme akawa anakuja kwa Suleimani yeye na jeshi lake, na kutokea Yemen kuja Filastini anakoishi Suleimani ni masafa marefu sana, kama kuja katika mji wa Makka, ni zaidi ya mwezi mzima wanatembea pale. Suleiman alikusanya jeshi lake, majini na wanadamu, akamwambia msafara unakuja wa mfalme na watu wake, wameshatoka, lakini mimi ninachotaka ayyukum yaatini biarshiha qabla an yaatuni muslimin. Kule kuna kiti anachokalia yule mwanamke, nani anaweza akaenda kule akachukua akakileta kile kiti hapa, wakifika wakione kipo hapa kabla wenyewe hawajafika. Kuna mmoja akasema ana atika bihi, huyu ni ifrit min aljinni. Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Watu wa tafsiri wanasema mimi, yule jini alimwambia Suleiman kwamba nina uwezo wa kukileta hicho kiti kabla haujaondoka hapo ulipokaa, au kabla haujasimama kutoka chini kuja juu. Lakini mufassirini wengi wanasema Suleiman alikuwa ana tabia ya kuingia katika mahakama yake ya kadhi idha ntasafa an-nahar, ikifika saa 6 Suleiman anaingia katika mahakama ya kadhi, ikifika alasiri saa 10 Suleiman anaondoka, hakai tena mpaka kesho. Ndo kabla an taquma min maqami, kabla haujaondoka hapo ulipokaa, mimi nitakuwa nisharudi. Wewe kutoka saa 7 mpaka saa 10, si masaa matatu tu hayo, mimi nitakuwa nishakwenda nisharudi, masafa ambayo watu walikuwa wanatumia mwezi mmoja kwenda. Huyo ni jini anasema hivyo. Suleiman akasema unachelewa sana, nani mwingine ambaye yuko faster zaidi? Kuna kidume iko kipo kule mwisho, kama shekhe wangu kule alikuwa akiremba. Akasema ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, mimi nina uwezo wa kwenda nikakichukua iko kiti nikakileta hapa kabla haujafumba jicho lako na kufumbua. Swallu ala nabi. Kile kidume kime, Suleiman anafumba jicho kufumbua, kiti chapo kimefika. Kidume hiki si kilitumia nini? Allah wa rasuluhu alam, mimi sijui. Huyu sio malaika wala hakuwa jini, alikuwa ni mwanadamu anaitwa Asif ibn Barkhia. Sasa ikiwa Asif mwanadamu wa kawaida aliweza kwenda kule Yaman akakichukua kiti akakileta pale kwa kufumba jicho tu Suleiman na kufumbua, unambishiaje Mungu kwamba hawezi kumpeleka mtume usiku mmoja au lisali moja kisha akarudi? Sinaeleweka vizuri? Hii ni Qur'ani, si kwamba labda maneno katunga tunga mtu kakaa na mkewe kala pilau kaandika hivi vitu. Haya ni maneno ya Qur'ani, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu. Hii ni Qur'ani.
Falamma raahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi. Suleiman anafungua jicho anakuta kiti kipo pale, akanyosha mikono akasema alhamdulillah. Msafara huu ulianzia pale Baitul Haram Makka, unaelekea akiwa msafara wa watu wawili, Bwana Mtume Muhammad akiwa ameongozana na mwalimu wake Jibril alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Inshallah tunaadhini, nadhani tutaendelea tujua nini kinachoendelea baadaye. Shukran. Tunamalizia dakika 5 ili tufunge darasa letu. Katika hii safari Mwenyezi Mungu kuna mambo alimuonesha Bwana Mtume Muhammad, na ndio maana Qur'ani ikaja linuriyahu min ayatina. Lengo la safari hii pamoja na mengi, lakini linuriyahu min ayatina, tumuoneshe Muhammad baadhi ya dalili za uwepo wetu, baadhi ya mambo yetu ambayo yatamfanya aamini zaidi kwamba sisi tunaweza. Matukio mengi aliyaona, lakini moja ya tukio kubwa ambalo aliliona katika safari ile, aliwaona watu ambao vichwa vyao vinapondwa, turdakhu ruusuhum kullama rudikhat adat kama kanat. Alikuta vichwa vyao vinapondwa kwa mawe makubwa sana. Kichwa kinapondwa kimerudi, kinapondwa tena kimerudi, kinapondwa. Maisha yao dawama ni hali hiyo. Mtume akamuuliza Jibril, man haula, hawa ni watu wa aina gani wanapondwa vichwa, kina kwa chapati kinarudi tena? Jibril akamjibu Mtume Muhammad kwa kumwambia, haulai alladhina tatathaqalu ruusuhum ani salati almaktuba, hawa ni watu katika umma wako ambao vichwa vyao vizito kuswali swala za faradhi, vichwa vyao vizito, hawaswali swala za faradhi. Yaani mtu akiswali leo magharibi hii ya miraji, basi aswali tena mpaka kesho kutwa au mpaka miraji ya mwakani. Mtu akiswali Ramadhani aswali tena mpaka Ramadhani ijayo. Kuna mwingine akiswali Idi basi haswali tena mpaka Idi, na hao wa Idi mpaka Idi wako rofi hao. Saa 12 tukasheka koti lake pale, wale wako walisogeze. Kuswali kwake Idi mpaka Idi tu, swala zingine zote ziyaswali. Kuna mzee mmoja kule kwetu, huyo mzee ana miaka karibu 90, kuswali haswali. Akiwa mimi nimepita kwenda msikitini, niombee dua mwanangu, niombee dua, niombee dua bwana, ipo siku mimi tutajumuika pamoja. Sawa. Siku moja akaniita, mwanangu njoo, hivi mimi bana nataka kuswali sana, lakini kuna vitu kidogo vinanikera mimi katika swala. Nini? Kama utafanyika mpango kuvitoa hivyo katika swala, mimi nitaswali. Ile tahiyatu ile kupinda mguu ile, kwani hakuna mpango mwingine labda ikawa haipo? Yaani yeye kinachomfanya asiswali ile tahiyatu kupinda mguu. Hivyo wewe mzee wa miaka 90, wenzako wote wanaswali siku zote, ndio unaona kwamba shida kupinda mguu kwa ajili ya tahiyatu. Akawa analeta ombi msikitini, ikiwezekana tahiyatu itolewe na yeye ataanza kuswali. Aliwaona watu wa staili hiyo Mtume Muhammad kwamba vichwa vyao vinapondwa, walikuwa ni wazito kutekeleza ibada ya sala za faradhi. Na Bwana Mtume Muhammad anasema, idha taraka al-abdu fardan wahida kutiba ismuhu ala babi dar.
Mwanadamu akiacha swala moja tu pasi na dharura ya kisheria, jina lake linaandikwa katika mlango wa moto kwamba fulani bin fulani hakuswali magharibi, fulani bin fulani hakuswali isha. Sasa wewe unayeswali Ijumaa mpaka Ijumaa, jiulize kwa siku kuna swala ngapi? Jina lako linaandikwa mara ngapi? Na kwa wiki kuna swala ngapi? Na utaandikwa mara ngapi katika moto wa Jahannam? Tuswali sana ndugu zangu. Tukio la pili, au katika baadhi ya matukio Mtume aliyaona, aliwaona watu yazrauna fi yaumin wa yahsuduna fi yaumin, au ukitaka yazrauna fi yaumin wa yahsuduna fi yaumi. Ukiweka maarifa kwa maana wanapanda leo na leo hii wanavuna, lakini ukisema yahsuduna, yazrauna fi yaumin wa yahsuduna fi yaumin, kwa maana leo wanapanda kesho wanavuna, utakutaka mwenyewe. Aliwaona watu wanapanda shamba lao, wanalima, wanapanda mimea yao asubuhi, jioni imeshakuwa wanavuna, kesho hivyo hivyo, jioni imeshakuwa wanavuna. Ndio maisha yao yako hivyo. Mtume alivyouliza akaambiwa, haulai almujahiduna fi sabilillah, hawa ni watu ambao wanaitetea dini ya Allah biamwalihim wa anfusihim, wanatoa mali zao, wanatoa muda wao, wanatoa nyoyo zao, ikibidi hata na kila kitu chao kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mifano iko mingi namna masahaba walivyokuwa wakisacrifice mali zao, wakisacrifice nafsi zao, wakizitolea muhanga kila kitu chao kwa ajili ya Allah na Mtume Muhammad. Leo kundi hili ukitaka 100,000 katika kundi hili, labda aje mtu wa muhadhara awatie motoni watu, awakufurishe watu, awatie peponi watu, awafanye hivi watu, ndio mtu anainuka kwa ajili ya shilingi 2000 yake. Lakini wakati wa masahaba hakuwa hivyo. Kuna sahaba mmoja anaitwa Saad ibn Muadhi. Saad ibn Muadhi ni kijana aliyeishi katika Uislamu miaka 6 tu. Kaslim ana miaka 30, amekufa ana miaka 36. Ameishi katika Uislamu miaka mingapi? Miaka 6 tu. Lakini ndio sahaba pekee, tarehe inasema siku anakufa sahaba huyu, ihtazza arshu rahman limauti Saad ibn Muadh, arshi ya Mungu ilitingishika siku aliyokufa Saad ibn Muadh. Wameteremka malaika kutoka mbinguni mpaka mtume anakwenda anakanyaga kwa vidole hivi, anaulizwa vipi? Anasema sehemu ya kukanyaga hakuna, wamejaa malaika kibao, wamekuja kushiriki mazishi ya Saad ibn Muadh. Mtu aliishi miaka 6 tu katika Uislamu, kafanya nini? Si naeleweka vizuri? Miaka 6 tu ameishi katika dini. Wewe umezaliwa katika Uislamu, baba yako Muislamu, una miaka 70 hapo ulipo. Ukifa watu wanasema alhamdulillah, tumemgomboka huyu mzee. Unajua kuna watu wakifa katika mtaa inakuwa furaha kwa waliokuwa hai, eh? Sasa mtu alikuwa anawaroga, alikuwa anafanya hivi, nafikiri watu wasifurahi. Lakini kuna mtu akifa watu wanasema, wanasikitika, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kafa kweli. Muislamu anatakiwa awe ni alama, yaani utengeneze jambo katika maisha yako ili watu wa msikiti fulani kafariki bwana, bwana gani huyo? Aha, umjui bwana yule ambaye alikuwa fundi wetu wa mafeni hapa msikitini. Umjui bwana alikuwa yeye hodari kununua umeme. Umjui bwana alikuwa yeye kazi yake kudeki chooni cha msikiti. Yaani Muislamu utakuwa uwe na jambo la kheri ambalo watu wakukumbuka kupitia hilo ukifa. Sinaeleweka vizuri? Ndivyo alivyokuwa Saad ibn Muadh. Lakini kuna muumini hapa anakufa, watu imamu anatangaza fulani kafa, mtu anavuta hisia, we wala hamjui, Kwa sababu hauna alama ulioacha msikitini, mtu atakumbukaje? Saad ibn Muadhi siku moja alimwambia Mtume Muhammad katika vita vigumu kabisa, mambo magumu, hali ngumu, Waislamu hawana kitu, alimwambia ya Rasulullah, khudh min amwalina ma tasha watruk lana ma tasha fawalladhi ba'athaka bilhaqqi nabiyyan ma ta'khudhuhu min amwalina ahabbu ilayna mimma tatrukuhu lana. Ya Rasulullah, chukua katika mali zetu unachotaka. Ile mali unayoichukua ukaitumia kwa ajili ya Allah ndio tunaipenda mno kuliko ni mali tunayokwenda kununua chakula tukala kwa watoto zetu. Kisha akamwambia, wallahi law ista'radta bina hadha albahra fakhudhtahu lakhudnahu ma'aka. Haya ndiyo maisha walioishi masahaba wa Bwana Mtume Muhammad